Yesu asifiwe. Hamjambo nyote wasikilizaji wangu. Ninawakaribisha katika neno la Mungu tena siku ya leo. Nalo linatoka katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 3. Akawaambia, sivyo, lakini msipotubu nanyi mtaangamia vivyo hivyo. Tuombe. Mwenyezi Mungu, nakuja mbele zako wakati huu, nalitukuza na kulisifu jina lako, maana hakuna jina kama hilo. Asante kwa sababu ya yote ambayo umepanga kuyatenda leo kupitia kwa neno hili. Ninajipeana kwako, nitumie utakavyo kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikiamini. Amen. Neno la Mungu leo jinsi nimelisoma kutoka katika kitabu hicho la Luka 13 mstari wa 3. Liliashiria mambo ambayo yalitokea mwanzo. Kuna watu ambao walimtokezea Yesu wakamwambia kwamba kule Galilaya kulikuwa na Pilato alikuwa anachukua damu ya watu fulani wa Galilaya akichanganya na dhabihu zao. Na Yesu akauliza swali akasema, je, mnadhani wa Galilaya hao walitenda dhambi kuliko watu wote duniani? Alafu pia akajijibu kwamba la sivyo, nanyi msipotubu mtafanya nini? Mtaangamia vivyo hivyo. Haleluya. Jioni hii ningependa kuzungumzia juu ya toba. Toba ni kitu kizuri katika maisha ya mtu. Wakati tunaishi duniani kuna mambo mengi tunapitia. Kuna watu wanafanya mambo tofauti tofauti ambayo yanahitaji kwamba wakapate kutubu mbele za Mungu ndio wakasamehewe dhambi wakarudie Mungu. Haleluya. Haiwezekani wewe kwenda kwa Mungu pasipo kutubu. Kwa hivyo mpendwa, jinsi hawa walipomuuliza Yesu yale yaliyotokea kule Galilaya. Wagalilaya hawakuwa wabaya sana, wakapitia mambo machungu machungu machungu. Si kwamba dhambi walikuwa nazo nyingi, la, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba kila wakati tunapoishi wa siku baada ya siku tutubu dhambi zetu mbele za Mungu. Kuna mambo ambayo unaweza fanya pasipo kujua na mengine unayajua. Unaweza kuyatamka yale ambayo unayajua mbele za Mungu, useme Mungu nisamee kwa jambo hili ama lile. Na yale ambayo hujui useme nisamee pia yale ambayo sijui, kwa maana usipotubu hautasamehewa dhambi na utaangamia. Haleluya. Mungu hakumtuma mwana ili kwamba tukapate kuhukumiwa, la. Alitaka kwamba sisi wote tukapate nafasi katika ufalme wa mbinguni. Lakini mwana alipokuja akapeana nafasi kwamba wanaotubu atawasamehe na watarudi kwa Mungu. Haleluya. Leo hii usiendelee kutenda dhambi na kufanya shingo yako ngumu. Hautaki kuomba msamaha kwa mwenzako, hautaki kusamea wengine, hautaki kuomba msamaha kwa Mungu, na hautaki hata pia kusamehewa, maana usipoomba msamaha kwa Mungu hautasamehewa. Haleluya. Mungu anajua ushatenda dhambi, lakini anangoja utubu, anangoja urudi kwake, anangoja unyenyekee, anangoja ukiri makosa yako kwamba useme mimi ndiye niliyefanya hayo. Ili ye mwenyewe aamue jinsi atakavyofanya, lakini anasema ni mwaminifu, ukitubu atakusamehe. Haleluya. Na ukitaka makosa yako yasamehewe, pia wewe samea wengine. Usiwe mtu ambao unabeba watu kwa moyo wako, unasema mimi nitakusamea, nitakusamea tukiwa mbinguni. Watu ambao hawajasamea wengine hawatafika mbinguni. Kwa hivyo kule mbinguni ambapo utamsamea utakuwa wapi ndio msamee? Na wasiosamehewa na wasiosamea wengine hawataingia katika ufalme wa Mungu. Sasa usijifariji kwa mambo ambayo hayatakusaidia, mambo yatakayokuzuia usiingie kwenye ufalme wa Mungu. Samea saa hii wenzako, pia nao usamehewe, kwa sababu usiposamehe hautasamehewa. Na huko mbinguni hakuna kuombana msamaha. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazaro aliteseka duniani, tajiri aliponda raha. Lakini wakati tajiri alipomuona kifuani mwa Ibrahimu, akataka tu hata Lazaro akapate kuleta tu hata maji kidogo tu hivi ili akaweze kupoza ule uchungu aliokuwa nao. Ikasemekana kwamba kuna mtaro mkubwa katikati hapa ambao unazuia watu wa upande huu na watu wa upande huu. Kwa hivyo walio upande huu wakae kwa raha yao, walio upande huu waumie katika moto. Usingoje wakati mchungu kama huo. Saa hii enda kwa Mungu, mwambie Jinsi umekosa mbele zako, umekosea wengine, uomba watu msamaha, omba Mungu na Mungu atakusamehe. Tutubu wapendwa, kwa sababu pasipo toba tutaangamia vivyo hivyo kama Wagalilaya. Wacha tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, ninakuja mbele zako tena na kushukuru kwa neno hili la neema Bwana, linatukumbusha kuishi katika hali ya toba. Watu wako Bwana, Roho wako Mtakatifu akawashawishi ili kusudi wakati huu ambao wamesikia neno likapate kuwachochea ndani mwao, wakatubu, wakaombe msamaha kwa wenzao, wakaombe msamaha kwako Mungu, na Mungu unaamini utawasamehe. Jina lako likatukuzwe Mfalme. Hakuna atakaye kuja kwako ambao utamtupa, utamkaribisha. Mwana mpotevu alipokiri makosa yake na akarudi nyumbani, alikaribishwa. Ni mfano kwetu sisi kwako, tumekuwa tukimepotea. Hata hawa mama ambao wamepotea, wazee wamepotea, wavulana na wasichana wamepotea, wote wanaporudi kwako wakaribishe Mfalme, maana wewe ni mwaminifu, wewe ni mpole, wewe ni Mungu ambaye unatenda haki. Wakitubu utawasamehe na utawaondoa katika kuangamia. Jina lako likabarikiwe katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.